Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika kuangazia utabiri wa leo kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu, lakini kiwango cha juu cha mvua kimeweza kupimwa katika kituo kilichoko Mbozi milimita 45.1. Picha za anga bado zinatuonyesha uwepo wa mawingu mazito hususan katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu. Hali hii inatarajiwa kusababisha mvua katika maeneo hayo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Magharibi mwa nchi yetu hususan katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Isipokuwa kwa mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa pwani ya kusini hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 36 katika mji wa Niamey. Mpaka hapa kutoka mamlaka ya leo hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.